Humu ndani joto. Acha nipunge upepo hapa nje. Haki ya Mungu. Mziki kidogo. Da, yani humu ndani mke wangu ni joto. Unafahamu joto?
Yaani huko ndani ni kuna joto. Yaani ukikaa unahisi kama unaiva, yaani unatokota kabisa hivi.
Unajua mke wangu, toka tumepata huu uongozi na wananchi wakatoka kuniamini kwa ajili yangu mimi.
Ndio.
Kwa muda wote tuliweza kukaa kwa muda mrefu kama huu watu hawajapata uongozi, lakini kwa sasa tumekuja tumepata uongozi, tumelia kwa muda mrefu. Sawa.
Kweli mume wangu unachokisema. Kwa hiyo nitakiwa utimize ahadi zako kwao. Yaani la sivyo mwaka mwingine watakunyima kura. Sawa mume wangu.
Sawa mke wangu. Mimi nashukuru sana kwa upendo wako. Bila wewe siwezi, yani sijajua nitapata kitu gani ambacho yani ambacho kinaenda kinasaidia katika maisha. Zaidi ya uongozi niweza kupata. Na mimi nitakidhi mahitaji ya wananchi ambao wanahitaji. Kila ambacho wameniahidi au ambacho wamehitaji niwafanyie, mimi nitawafanyia. Sawa.
Furaha yako ndo furaha yangu mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu.
Yaani ulikuwa unatamani toka muda huu, yaani hichi cheo cha uwenyekiti. Kwa hiyo kama umepata leo na furaha, na mimi nikiwa na furaha.
Nashukuru sana mke wangu. Na ndio maana huwa mimi nakupenda kila wakati.
Kweli mume wangu.
Ni kweli kabisa mke wangu.
Kweli. Huo ndo wajibu wa mke.
Usijali. Usijali mke wangu. Sasa mke wangu, nimekiu maji japo nimetoka ndani, nimekaukiwa maji kishenzi. Na nimejisahau nilipotoka ndani, joto lilinikimbiza haraka ndani na kutoka nje kutafuta upepo. Naomba kanichukulie maji.
Sawa mume wangu, mimi naenda kuchukulia maji lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mke wangu.
Lakini mume wangu, toka umpate hicho cheo, ukija utanisahau mimi, usije ukanisahau mimi mume wangu. Yaani muda wote usije ukawa unatumia kule alafu kwangu mimi unanisaliti.
Mke wangu, una imani na mimi? Au huniamini?
Ndio nakuamini lakini unabadilika.
Hapana, naomba uniamini. Kama ulivyo kuniamini kwa muda mrefu kwa kipindi chote na kuniombea, basi amini hivyo hivyo. Nipo vizuri mume wako. Naomba unichukulie maji mke wangu.
Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu. Kanichukulie maji ya kunywa ndani.
Haya sawa.
Bwana.
Sasa sikieni, nimewaita nyinyi hapa kwa sababu nawaamini sana. Sasa ole wenu mnizingue katika hii kazi nayoenda kuwapa.
Ndio.
Mmenisikia?
Ndio.
Kuna duka fulani hivi limejaa kinyama yani. Sasa nataka mkabebe pesa zote. Sio mnaniletea madishi hapa, mimi siogagi.
Ndio bosi.
Fanyeni hivyo chapu.
Ya ipingwe.
Oya mwanangu Didi.
Mwanangu Didi.
Oya we.
Vipi hapa?
Kama kaa.
Baridi yani ile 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 yani.
Sema mwanangu Didi, mbona umepoa sana mwanangu?
Uhakika.
Afu nyie wadau mnazingua yani kinoma yani. Kinoma noma mnazingua.
Kwani mwanangu
Nusa kwanza hiyo.
Oya, mbona pigo za kilembo sasa vipi sasa?
unavielewa hivi vitu babu?
Mbona kama siwaelewi yani?
Mwanangu wewe kitu.
Ah, mna mwanangu.
Alafu unajua mimi hizo pigo mimi sifuatilii hata kidogo yani wadau sifuatilii hizo pigo yani hata kidogo.
Vipi babu, ufuatilie pigo kama hizi vipi babu wewe?
Oya we, chilina tomato afu kazi nyingine iendelee.
Alafu mbona umepoa sana? Alafu kwanza bora tukae kidogo mwanangu.
Okay, poa mwanangu.
Hizo pigo sifuatilii yani.
Unajua mwanangu hii kitu katika kufuzana fuzana pale. Nimenusurika.
Sana mwanetu.
Wewe. Simu gani? Mazingira gani?
Pande za kati pale yani. Kwa bro mmoja hivi.
Sema nini? Hata tomorrow mwenyewe mtanicheki.
Nimenusurika kinoma yani, kwa lazima niule kwa machungu. Sema kwa machungu.
Sema kwa machungu fresh ile ile. Mimi hizo pigo mimi sifuatilii unajua yani sifuatilii ile ile yani. Sema mazingira gani mmeitoa hiyo?
Sema afu sema huu mzigo una mafuta, huu mzigo tumeutoa hapo kati yani.
Oa mnanichanganya tu kwanza. Mbona siwaelewi?
Hapo si uhakika mwanetu. Dua.
Ile ile yani.
Hakika.
Hapo fresh yani.
Tulazi damu.
Si unaona kichwa changu hichi nishachanganyikiwa yani sielewi.
Sana tu yani. Ile ile.
Kwa mwanangu Didi leo vipi harakati?
Fresh.
Leo wapi mitaa?
Ile ile, si unajua kule chini kuna Kigoma tena. Kila mtu anajitafutia vesi yani.
Usilete mieyusho kama ya jana sasa.
Ah, mimi sizingui leo yani. Ile ile.
Kwa yule sister Ashura yupo au sio?
Fresh yani tunaishi naye ile ile.
Au hakika.
Baridi.
Poa.
Bana, marahaba, shikamoo. Njoo. Njoo nikuelekeze babangu ya kijijini. Sasa vijana wanaiba mtaani. Vijana wanaiba mtaani na nimeona kwa macho yangu manne. Haya hapa na haya hapa. Ehe. Sasa sikia. Wewe umelala na mkeo huko na sasa kwa mtu wa kijiji. Kuzungusha miuno tuna mkeo. Sasa unakuja mambo ya kijiji haya. Sasa sikiza, njoo nikupe habari, nikupe ubuyu mzee.
Nipe hizo habari. Maana mimi nilikuwa natafuta vijana kama nyinyi mje mnipe taarifa.
Nikupe ubuyu mwenyekiti wangu.
Nipe taarifa.
Sasa kuna vijana wameiba. Wameiba nimeona kwa macho yangu manne, haya hapa na haya hapa.
Umeiba nini kijana?
Utajua yule nani alikuwa. Sasa sikia, njoo nikupeleke kwenye chemba. Wameiba kuku mie, wameiba heni. Twende mwenyekiti nikupeleke, twende.
Ha.
Yaani mwenyekiti twende nikupeleke. Hata usiwaze mwenyekiti wangu, leo nakupeleka. Mimi to mimi tabaki ongea. Mwisho wao. Mwenyekiti nimekuletea, nataka nikuelekeze ukweli wote. Vijana wenyewe mwenyekiti ndo hawa.
Wewe.
Na mwanamkoza hapo mwenyekiti si alikuwa anakuja. Baba mimi siwezi haya mambo shazo ya Kampalange jamani, mbona mtakunyanyasa mtoto wa mwenzenu jamani?
Tulia wewe. Wewe kata shule wewe.
Poa babu.
Jamani jamani, ah mimi hata siwezi.
Unamuelewa wewe?
Kama baba mimi nakufahamu kabisa wewe.
Wewe.
Hata mimi siwezi haya mambo.
Tulia sasa, tulia.
Oya waoni.
Mama mwanangu kwa ukonza mwenyekiti huyu ah.
Mbona pigo za kike tula, tula, oa. Tuliza, oa, tuliza kikwinza sikia hapo.
Oya waoni. Hapo mbona kama ushoga huko.
Tulia.
Badala
Oya.
Oa.
kwa ukonza kwa mwenyekiti.
Oa wewe.
Oya. Alafu unajikuta wewe muuni.
Wewe mwenyekiti wewe una hatari, nitakupa Kampalange.
Unajitia muni mbele ya wauni. Unajitia muni mbele ya wauni.
Ah, mateso mwenzako siwezi ya mwenyekiti.
Oya tulia babu, vipi wewe?
Tuimbie kwanza hapo.
Siwezi jamani kuimba jamani, mbona
Imba, imba nyimbo ya Zuchu.
Oya.
mnataka kunifanya vibaya mtoto wa mwenzenu?
Pigie nyimbo ya Zuchu hani kwanza hapo.
Ah, jamani.